Mapendo daima, daima. Mapendo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia niwashukuru nyinyi kwa kuniamini na kunichagua, ninasema asante. Kuwa tu kiongozi sidhani kama nimeshamaliza, lakini yote kwa yote, kwanza ninapenda au kwa pamoja tusali ili tuweze kulifikisha jimbo letu sehemu fulani. Peke yetu ninaamini hatuwezi, lakini kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na maombezi ya vijana wote, ninaamini tutafika sehemu. Kwa hiyo yote kwa yote, ninaomba sana ushirikiano wenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mimi sina jipya la kuongea. Mmerudisha tena kwenye nafasi ya uhasibu. Mhasibu sio kutunza makaratasi. Mhasibu sio kutunza makaratasi. Basi pale tunapowaomba chochote kwa lengo fulani, mtuunge mkono. Sio unaanza kupiga simu huko kwamba hela alikuwa naye katibu alipokuwepo mtandao upatikane. Alafu utakuta kuna tukio inabidi likafanyike huko. Mwisho wa siku mnaanza kuangaliana huko. Kama mmenichagua tena, mmeniamini, basi na mimi nawaamini. Pale nitakapokuwa yuko na shida na ninyi, mtanipa support kama hii ambayo mmenionyesha leo. Asanteni sana zaidi, tukutane kazini.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Shukrani. Nawashukuru sana kwa kuniamini, lakini pia nawashukuru kwa Roho Mtakatifu kuangazia, kuona kwamba nastahili kumsaidia katibu majukumu yake. Na mimi naahidi kwamba majukumu sitayatimiza vizuri kuhakikisha jimbo letu linatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tuwaombe viongozi wote wa parokia na viongozi wa dekania mtupe ushirikiano, kwa sababu kama tunataka jimbo litoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi tunaanzia chini. Tusibaki kuangalia Dodoma, kuangalia Mwanza, Dar es Salaam. Hata sisi Songea tunaweza. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kuaminika na kwa kutokujiamini pia. Pili niwashukuru nyie mlio niona ninafaa kuwa makamu mwenyekiti wa jimbo. Lakini nina sababu kwa nini kwa namkatalia baba, nadhani tukitoka hapa nitamuelezea. Nahitaji pia kusali kwa namna ya pekee. Wiki moja kabla nilikuwa naomba kwa ajili ya uchaguzi. Wakati naombea uchaguzi wa VIWAWA jimbo, kuna vitu niliviona katika ulimwengu wa roho vilinipa mashaka na hofu kubwa kuiendea nafasi, na ndio maana bado nina hofu kubwa. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu, mniombee niweze kutengamaa kutoka kwenye hiyo hofu, tutakuja kiukali.